Waathiriwa wa mafuriko huko kaunti za Garissa na Tana River wanalilia kumradhi. Waathiriwa wa mafuriko huko kaunti za Garissa na Tana River wanalalama kuwa hali duni ya maisha katika kambi hizo za muda. Wengi wao ambao ni kina mama na watoto wanapitia masaibu mengi wakati wa mvua linaponyesha, huku nyumba zao nyingi zikivuja kutokana na ukosefu wa mahema ya kuwasitiri. Sasa wanataka mashirika ya wahisani kuwapa mahema kuwakinga na baridi wakati wa usiku na pia wakati wa mvua. Jumla ya watu 200,000 wameathiriwa na mafuriko katika kaunti hizo.
Ikifika sasa pale wakati ya kulala usiku, mvua ikikuja hakuna kulala, ni kusimama na watoto mpaka asubuhi, kwa sababu sina hema na vyombo pia ile niko nayo pia imeingia maji, imeenda. Ile kitu nikulalia mwenyewe imeingia maji, ndio hivi unaona. Sasa so ilikuwa tunaomba serikali ingetusaidia kwa ile shida imetukumba tuko nayo.
Tangu tuingie kwa hii kijiji tunanyeshewa usiku mzima, mchana mzima, lakini labda alikuwa mnaona nyewe wenyewe mvua haikuacha kitambo, ilianza juzi juzi tu kukata, na hatukuwahi kupata hema hata moja, bali ni mateso na njaa. Na sisi tuna magavana kutoka Tana River, tuna watu wanaweza jua sisi watu wa ziwani ni kama watu tumetupwa.
Ikinyesha unakunja watoto, unachukua hizi gombi unaekelea mtoto, unaona itamsaidia, unamwambia angalia chini, maji yataingia kwa mapua. Haya yote ni mateso, tunateseka.